Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka ile channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia unafahamu kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika waliweza kuishia hatua ya robo fainali, hatua kubwa sana, waliweza kuvigaragaza vigogo wakubwa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu Tanzania bara na ligi zingine duniani zimeweza kusimama kuweza kupisha kuelekea kule Qatar. Hapa nazungumzia michuano ya kombe la dunia kuweza kufuzu 2022. Sasa Tanzania ni moja kati ya timu ambazo zinakwenda kutafuta tiketi ya kuweza kuangalia namna kuweza kudondoka pale Qatar. Sasa unafahamu kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo kati ya Benin dhidi ya Tanzania, mchezo wa marudiano, mchezo ambao Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 baada ya kuweza kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Benin hapa Tanzania. Sasa wakaenda kufanya makubwa sana, na stori kubwa ni kuhusiana na Aishi Salum Manula. Hapa nazungumzia golikipa wa Tanzania, aliweza kufanya makubwa sana kwenye mchezo huo baada ya kuweza kuonesha kiwango bora sana, licha ya kuwa kwenye klabu yake ya Simba pia amekuwa akifanya vizuri, lakini kwenye timu ya taifa imeonyesha ubora ambao umekuja kuwashitua vigogo wakubwa barani Afrika, na timu kama Benin pia makocha waliweza kumsifia na kuweza kumpongeza Manula kwa ule ubora ambao ameweza kuonesha katika mchezo huo. Sasa mabingwa wa Afrika, kombe la Afrika la klabu bingwa barani Afrika, anazungumzia Al Ahly. Unafahamu kwamba ana uhusiano mzuri sasa hivi na klabu ya wekundu wa Msimbazi baada ya msimu uliopita kuweza kufanya biashara kati ya Simba na Al Ahly baada ya kuweza kumuuza Simba kumuuza mchezaji wao. Hapa anazungumzia Luis Miquissone kuelekea Al Ahly, na dili lake lilikuwa ni refu kabisa. Hapa anazungumzia zaidi ya bilioni 2 na sehemu kadhaa huko mbele. Sasa Al Ahly wameweza kurudi kwa mara nyingine tena kwenye klabu ya wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Unafahamu mara ya kwanza walikuwa wakiweza kumtaka Luis Miquissone pamoja na Aishi Salum Manula, lakini wakaona kama vile Manula kama ubora wake unakuja na unatoka hivi, sasa wakaamua kumchukua Miquissone kwa sababu alikuwa yuko hot kipindi hiko. Sasa hichi kitendo ambacho amekifanya Aishi Salum Manula kwenye mchezo dhidi ya Benin kimekuja kuweza kuwashitua viongozi pamoja na benchi la ufundi la Al Ahly, kama vile wanajutia makosa ambayo waliweza kuyafanya kipindi kile. Right, kama wangeweza kumchukua Manula sasa hivi wangeenjoy naye, lakini unaambiwa wameweza kurudi na wameweza kutangaza kuweka dau lingine nono kabisa pale wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba hii sasa safari hii ni kitita cha mabilioni ya pesa kwa golikipa kutoka Tanzania. Sasa taarifa za ndani kutoka Al Ahly zinasema kwamba bosi wao ameweka zaidi ya shilingi bilioni 2 kuelekea dirisha dogo kuweza kupata saini ya golikipa Manula, na unaambiwa kwamba safari hii hawana tena longolongo, na unaambiwa kwamba hili ni chaguo la kocha wao. Hapa nazungumzia Mosimane, ndo ameweza kumpoint Aishi Manula kwamba anamhitaji katika kikosi chake. Sasa bado wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hawajatoa taarifa Kuhusiana na hili dili ambalo limeanza kuja ama dili lijalo linakuwa vipi, kama kweli bado wanamhitaji kubaki na Manula ama watamwachia kama Luis Miquissone aende zake akaenjoy maisha kule Al Ahly. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.